Fadlu ana faida ya kuwa South Africa kwa maana anapata details nyingi kutoka
Mi huwa siamini hata kidogo. Yaani huwa siamini hata kidogo, na niliona kuna watu walitaka ku raise hiyo. Unaweza ukaijua timu inatoka kitaani kwako, kitaani kabisa, na mmoja anayecheza inawezekana akawa ni mtoto wako vile vile, na bado ikakubutua vile vile, kwa sababu kocha huingii uwanjani.
Na ikakupiga.
Njani, yeah.
Yaani kwa bahati mbaya sana kocha haingii uwanjani. Kwa Fadlu anaweza akapata information zote, akaiandaa timu yake kiufundi, si kama vile alivyoandaa, afu ukapigwa tu mpira umedunda kambani. Sasa utafanya nini?
Na kila kitu mmeshaambiwa kwamba
Yani kwa bahati mbaya sana makocha, na hiki kitu ambacho mara nyingi huwa wanaonea huruma na watu huwa wanasemaga da Ambangile hapendi sana kuwaponda makocha. Ni kwa sababu mechi ikishaanza hana control. Hana umiliki wowote wa mechi. Atapiga kelele pale kwenye technical bench, wewe njoo huku anaenda kule. Apigi mpira, hakimbii yeye uwanjani, afanye nini? Kwa hata mchezaji wake anaweza kabaki 1v1 na wavu akapiga nje. Hahusiki, atafanyaje sasa? Aingie uwanjani apige.
Na Fadlu kashakutana nayo sana hiyo kwa Ateba.
Kwa hiyo yani hakuna, yani makocha watamaliza uwanja wa mazoezi, mechi ikianza pale filimbi ikipigwa. Na ndio maana tunasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wachezaji. Wachezaji wanaamua. Kwa kuna vitu vingine vinaweza vikatokea, si kocha wa Stellenbosch ama kocha wa Fadlu amefundisha. Mchezaji wake anaweza akafanya jambo la hatari sana, alafu mimi sijamcoach, ni mchezaji mwenyewe ubora wake. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo inabidi iamuliwe pale tu, seti mbili za wachezaji, 11 huku 11 huku. Nani atakayekuwa na mechi bora mkondo wa kwanza na mkondo wa pili?